Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Thumma salatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, ahbabi alkiram, ibadallah, usikum ma'asiyati nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kuzitaka sala na salamu zimwendee kiongozi wa umma na si mwingine ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kupeleka shukurani zetu kwa Allah tabaraka wa taala, shukurani ambazo hazina mfano, kiasi kwamba ametujalia mimi na wewe kwanza kukupa uhai kwa muda mwingine, lakini pia kuwepo katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah tabaraka wa taala. Lakini jambo la pili, tunahusiana kumcha Allah tabaraka wa taala. Kumcha Allah tabaraka wa taala ni kufanya yale yote ambayo aliyoamrisha na kuyaacha yale ambayo aliyokataza na kuyakemea. Tukifanya hivyo ndio tutaingia katika wale wenye kufaulu. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe miongoni mwa wenye kufaulu. Ndugu zangu katika imani, katika muda wetu huu mfupi, wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kumbusha, hakika ya ukumbusho ni wenye kuwafaa waumini. Katika ukumbusho wetu wa leo tutaangazia umuhimu wa swala katika maisha ya Muislamu na sababu ambazo zinapelekea kutofikiwa malengo ya swala. Umuhimu wa swala katika maisha ya mwanadamu na sababu ambazo zinapelekea hayo malengo ya swala kutotimia. Tunaona watu wanaswali au tunaswali khamsu salawat, swala tano kwa siku, sunna, kila siku tunaswali. Kwa hiyo nipenda kumbushana umuhimu wa swala, lakini wakati huo tuangazie sababu ambazo zinapelekea kutotimia hilo lengo la swala. Ndugu zangu katika imani, tutambue jambo la kwanza ambalo atakalohesabiwa mja mbele ya Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama, as-sala. Kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, awwalu ma yuhasabu al-abd yawm al-qiyama as-sala. Jambo la mwanzo kabisa atakalohesabiwa mwanadamu siku ya Kiyama ni swala. Ikitengenea swala, basi matendo yake yote yaliyobakia nayo yatatengenea, na ikiharibika swala, basi atambue matendo yaliyobakia nayo hayatakuwa hayana salama. Kwa hiyo katika hizi ibada zetu za swala tuziangalie, tunazitekeleza ala wajhi alkamal, tunazitekeleza katika namna vile ulivyoelekezwa, au tunazitekeleza vile tunavyoona sisi zinafaa. Kwani Allah tabaraka wa taala kuonyesha umuhimu wa swala, msema katika Qur'an, hafidhu ala salawati wa salati alwusta, dumuni nyinyi na kuswali swala tano hizi, lakini na swala hii ya kati. Ndugu zangu katika imani, hizi hadithi mbili zinatosha kuonyesha umuhimu wa swala katika maisha ya mwanadamu, kwamba Allah tabaraka wa taala amewaamrisha waja wake, na yeye ndiyo ametuumba sisi, tunatambua hivyo, na ametuumba kwa lengo tumwabudu yeye peke yake na wala tusimshirikishe na kitu chochote. Ndiye ambaye ametuamrisha tumwabudu yeye na tudumu na hizo swala. Ndugu zangu katika imani, Miongoni mwa umuhimu wa hizi sala, awalan a'dham arkanul islam ba'da shahadatain, ndiyo nguzo kubwa katika Uislamu baada ya kushuhudia shahada hizi mbili, yani baada ya shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, inayofuata iqami sala. Kwa hiyo kuonyesha umuhimu wake mkubwa kwetu sisi ni nguzo ya pili baada ya shahada mbili, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama aliambiwa apige vita washirikina kupitia kauli yake Allah tabaraka wa taala, fa in tabu wa aqamu salah wa atu zaka fa ikhwanukum fid din, endapo hao washirikina watatubia na wakaacha yale ambayo wakiabudia sio kwa Allah tabaraka wa taala, wa aqamu sala, na wakasimamisha swala, wa atau zaka, na wakatoa zaka, fa ikhwanukum fid din, ndiyo ndugu zako hao katika dini. Tofauti yetu sisi na makafiri nini? Ni tarku sala. Ukiacha swala hauna tofauti na kafiri. Alfarqu bainana wa bainahum as-sala, tofauti kati yetu sisi na wao ni swala. Ikiwa Muislamu hauswali unakuwa mfano wao, wala yadhu billah. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Allah, endapo watatubia hao washirikina wakaacha ambao walikuwa wakiyafanya, wakasimamisha swala, wakatoa zaka, basi ni ndugu zenu. Kwa udugu wetu sisi na wasiokuwa Waislamu, ukiachana udugu huu wa kusaidiana katika jamii, udugu wa Kiislamu kwetu sisi ni wao ni kudumu na swala. Ndugu zangu katika imani, as-salatu ahamu umuruddin, swala ndiyo jambo kubwa na jambo lililoamrishwa zaidi katika dini, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema rasul amr alislam, kichwa cha mambo ni Uislamu. Wa umuduhu as-sala, lakini nguzo yake, hicho kichwa cha mambo, nguzo zake ni nini? Ni swala. Wa dhirwatu sanamihi aljihad, na kilele chake ni nini? Jihad. Kuonyesha kwamba nguzo, tunatambua msikiti ukikosa nguzo time nyingine inakuwa ni sababu ya kupelekea kudondoka, au kitu chochote kikakosa sehemu cha kusimamishia, tunatambua kinaweza kikaondoka na kikadondoka. Hivyo hivyo swala ndiyo nguzo kubwa katika hizi ibada katika matendo yetu. Ndugu zangu katika imani, tusipuuzie kabisa na tukafanya kwamba swala ni jambo la mchezo mchezo. Leo unakuta Muislamu ana watoto wawili watatu, lakini hamuulizi kama ameswali, hajui ameswali, wala hajui kama hata hiyo swala anaijua yeye, hajui. Anachojua yeye ni kutoka asubuhi akarudi akaleta chakula pale, yeye ndo anachojua. Lakini kuuliza kwamba ameswali au kumuuliza kwamba mtoto umeswali hujaswali, shaghalatna dunia, maisha ya kiulimwengu ametushughulisha kiasi hicho. Kwa turudi tuone umuhimu wa sala na tuwahimize wale ambao wanaotuzunguka. Siku moja Omar ibn al-Khattab aliwaandikia barua wafanyakazi wake, akasema, inna ahama umurikum indi as-sala, jambo kubwa kwenu nyinyi kwangu mimi ni nyinyi kuswali, kuliko hivyo mnavyonifanyia kazi mimi, kwamba nimewaajiri na nini, kwamba mnaniingizia faida na nini, lakini jambo kubwa kwangu mimi kutoka kwenu nyinyi ni swala. Waman hafidhaha wa hafadha alaiha hafidha dina, yule ambaye atakayeziswali hizo na akadumu kuziswali hizo swala, basi amehifadhi dini yake. Waman dhayyaaha, na yule ambaye atakayepuuzia hiyo swala, fahuwa lisiwaha adhya, kwa yaliokuwa mengine na hayo atakuwa ni mwenye kuyapoteza na kupotea zaidi. Kwa hiyo huyo ni Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, anawaonyesha wafanyakazi wake umuhimu wa sala. Leo angapi tunamiliki watu, sio wafanyakazi, ndugu zetu tunaishi nao hawaswali, wala hujasema hata siku moja kwamba fulani hauswali, mimi kwangu mimi watu wasioswali siwataki. Hujasema hapo hata siku moja, Bali unakula naye, unacheka naye, wala huogopi. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila mmoja ni mchunga na ataulizwa juu ya kile alichokichunga. Mwenye nyumba ni mchunga, ataulizwa kuhusu nyumba yake. Mzazi ni mchunga, ataulizwa kunako hiyo nyumba yake, vipi imeenda? Je, imepita katika mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoelekeza, au anaishi maisha ya kimazoea? Kumeswaliwa hapa swaliwi, haya tutende. Tumuomba Allah tabaraka taala tuhifadhi na hali hiyo. Ndugu zangu katika imani, lakini kuonyesha umuhimu wa sala, as-salatu amrullahi taala, swala ni amri ya Allah tabaraka wa taala kwetu sisi, sio hiari, ni amri kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, kama tulivyoona katika aya iliyopita, hafidhu ala salawat, dumuni kuzitekeleza hizo sala. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha ubaya wa mtu kuacha swala, kuonyesha ubaya wake, anasema juila dhillatu wasaghar ala man khalafa amri, kumejaliwa na kumefanywa na anapata yule ambaye mwenye kuacha amri zangu, ikiwemo kuamri. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha waja wake au waumini wake wasali. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema juila adhillatu wasighar man taraka amri, kumejaliwa udhalili, mtu amefanya dhalili na kudogeshwa kwa mambo yake, kosa kuu kuacha maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama yantiqu anil hawa, hatamki yeye kwa matashi yake, bali ni wahai kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo mtu ukiona mambo yako hayendi, kila unayofanya hachendi wala hakiwi vile unavyokitaka, hebu angalia wapi umekosea. Je, swala unaiswali ndani ya wakati? Je, unadumu na hizo swala au alfajiri inakupita we kila siku jua linachomoza ndo unaswali, alafu unalalamika kwamba mambo yangu bwana hayajawa mara hii, upande huu umenikalia vibaya. Angalia kwenye swala, je, kukoje? Ndugu zangu katika imani, as-sala hiya alwasilatu al-akhira linnabii sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa umuhimu wa sala ndiyo wasia wa mwisho wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anafariki, yuko katika lahdha ya mwisho, kipindi cha maradhi yake ambayo amefariki, alikuwa na maneno akiwaambia kutoka katika hadithi ambayo amepokea Umu Salama, na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yaqul, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema, as-salah fi maradhihi alladhi tufiya fi, katika maradhi ambayo imepelekea sababu yeye kuondoka katika huu ulimwengu wa kidunia, alisema as-salah, as-salah, as-salah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyarejea hayo maneno. Maneno hayo alikuwa akiyasema, swala jamani, swala, wama malakat aymanukum, na vile ambavyo mnavyomiliki katika mikono yenu ya kiumeni, kwa maana ya kwamba na wale ambao mnaowamiliki mnaoishi nao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaondoka katika ulimwengu, anahusia Waislamu, masahaba kuonyesha umuhimu wa sala. Wanasema aliyarudia maneno hayo mpaka akashindwa tena kuzungumza. Yaani katika maneno yake ya mwisho Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mojawapo ni ile as-sala. Yote hii inaonyesha umuhimu wa nini? Wa swala katika maisha ya mwanadamu. Lakini pia umuhimu wa swala, as-sala mir'atu amalul muslim, swala ndiyo kioo cha matendo ya mwanadamu. Kwanza kinamuonyesha, je, unaweza kudumu na kitu unachokifanya? Na kwamba je, swala ndiyo kioo kwa matendo yako. Je, swala inakukataza na machafu? Wengi tunaswali, Allah tuongoze, lakini mengine tunayafanya. Tunaswali lakini swala haitukatazi. Je, swala wewe ndio inakufanya kwamba ndio kioo cha matendo yako?
Au unaswali kwamba watu wakuone unaswali, ukaingia katika ule mlango wa ria, waliyadhu billah. Lakini swala ya shiaru darul Islam, ndiyo nembo ya watu wenye amani. Swala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man salla salatana wastaqbala qiblatana wa akala dhabihatana falidhalika almuslimu alladhi lahu dhimmatu Allahi wa dhimmata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye atakayeswali swala hii na ataelekea kibla hiki, lakini pia akala vichinjwa hivi, basi huyo ndiyo Muislamu ambaye yuko chini ya dhima ya Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala na mtume wake wanamdhamini mtu wa sampuli hii. Nani ambaye hataki kuwa kwenye dhima ya Allah tabaraka wa taala? Yote tunayoyafanya tunataka radhi za Allah tabaraka wa taala. Kwa nini hatuyafanyi vile ambavyo yanatakikana? Ndugu zangu katika imani, as-salatu huwa al-iman, swala ndiyo imani. Wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, Allah ameita swala ni imani pale aliposema katika Qur'ani kwamba hakuwa Allah tabaraka wa taala ni mwenye kupoteza hizo swala zenu fi baiti al-Kaaba. Ndugu zangu katika imani, ikiwa unaswali lakini haukataziki na maovu, faltandhur nafsak, iangalie nafsi yako ina nini. Kuna kitu ambacho hakiko swala. Ndugu zangu katika imani, baada ya kuona umuhimu wa swala, tuone sababu ambazo zinapelekea hayo malengo ya swala kwa nini hayatimii. Tunaswali khamsu salawati walillahi alhamdu, tuone kwa nini malengo hayafikiwi. Moja, sababu kuu, ghiyabul khushu', kuondoka na kupotea kabisa unyenyekevu. Na unyenyekevu unaondoka kwa vipi? Kwamba al-inshighalu bi umuri dunya athna sala, kushughulika, tupo ndani ya swala, lakini katika swala hiyo hiyo tunauza, kwenye swala hiyo hiyo tunanunua, kwenye swala hiyo hiyo moja tunakopa. Hii inapelekea malengo ya swala. Kuna mja mwema mmoja alipata kesi katika mguu, akatakiwa akatwe ule mguu. Sasa enzi hizo hapakuwa na hizi mambo ya ganzi, lakini alichosema, kulikuwa na mtu akamletea kwamba anywe pombe akili itoke, watu wafanye hiyo kazi yao, lakini akasema mimi nikiingia kwenye swala fanyeni hicho mnachokitaka. Je, sisi tunaweza hali hiyo? Kwenye swala hiyo hiyo mawazo yetu yote yote yako nje. Mtu mwingine anasahau kwamba hapa sijui ni raka ya kwanza au ya pili. Aweza kuwa imamu akasahau na maamuma wote wakasahau, kwa sababu sote sote hatupo ndani ya swala. Akili zetu ziko kwenye maisha. Akili zetu kama sasa hivi Januari hii kila mmoja anaanza mtoto anaendaje shule. Kwa mtu anaswali lakini akili yake haipo. Lakini pia sababu ya kupotea hiyo khushui ni nini? Adamu tarkiz fi maani kalimati almaqru'a, kuto kutilia mkazo maneno ambayo yanapatikana katika ile swala. Mathalan tukisema subhana rabbiyal a'la, manake nini? Na tunapata mazingatio gani? Ikiwa hupati mazingatio yoyote, basi tambua hasara kubwa ni yenye kutokea kwako wewe. Kwa tunaposwali tujitahidi kama Waislamu kutilia umuhimu kile tunachokisema ndani ya swala. Kutilia umuhimu, je, hichi ninachokiswali ndicho? Au nimemwona baba yangu ni Muislamu, mama yangu ni Muislamu na mimi nimezaliwa kwenye Uislamu, basi nishakuwa Muislamu, swala naijua. Dini haiko hivyo. Dini lazima tusome. Lakini sababu nyingine inayopelekea kwamba malengo ya swala hayafikii, taakhiru salati an waqtiha, kuichelewesha swala nje ya wakati wake, kiasi kwamba mtu hataone umuhimu wa kuswali swala ndani ya wakati. Allah tabaraka wa taala anasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, si vinginevyo hakika swala Kwa waumini ni yenye muda maalum. Sasa wewe ukiitoa nje ya wakati wake, maana yake umekhalifu maamrisho ya Allah tabaraka wa taala na maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na lengo la swala kwako wewe litakuwa ni lenye kukosekana. Ndugu zangu katika imani, na ndiyo sababu kupuuzia muda wa swala ndio sababu tunaweza tukasema miongoni mwa majambo yetu kutotengenea, kwamba yule Allah tabaraka wa taala aliyokuumba na akakuleta katika huu ulimwengu unapuuzia yale maamrisho yake, vipi ya kwako wewe yatatengenea? Na hata akitengenea anakusubiria muda tu, alafu aje akushike ndio useme laula akhartani ila ajalin qarib. Kwani Allah tabaraka wa taala anasema yaumaidhin yatadhakkaru linsan wa anna lahu dhikra, siku hiyo hiyo siku ya Kiyama ndio mwanadamu atakumbuka, lakini hautomfaa huo ukumbuko wake. Tusema laiti zile swala ningelikuwa naziswali vilivyo, laiti ningelikuwa na dumu mimi na zile suna nikaziba hii mianya ambayo imetokea kwenye faradhi. Walakini malasaf, sisi tukishaswali tena tunasubiria ikama. Waislamu wa zama hizi hatuingii msikitini mapema tukapata tahiyatul masjid rak'ateni kabla swala, tunasubiria baada ya ikama tena tunachelewa, sio ikama tu, na tena tunachelewa, tunakaa foleni huko. Ndugu zangu katika imani, turudi na tuangalie nini tumekitenda, turudi na tuzihesabu swala zetu. Kila mmoja ihesabu nafsi yake, hivi ndivyo ninavyofanya ndio inavyotakiwa? Ndugu zangu katika imani, lakini pia miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea kutofikiwa malengo huwa aljahalu bimaani salati wa ahkamiha, ni mtu kutotambua maana hiyo swala na hukumu ambazo zinapatikana katika swala. Muislamu anaswali, likitokea tatizo kwenye swala hajui anafanya nini. Mathalan, mtu amesahau rakaa, nguzo, hajui anafanya nini. Mtu anasujudu hajui anasema nini kwenye sijda. Anabakia kama mtoto mdogo tu anatikisa ulimi na aonekane anafanya adhkari kwenye swala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, sio aibu, si aibu kumfata shekhe, mwalimu au yule ambaye unahisi anajua akakuelekeza, sio aibu. Inna Allah la yastahi min alhaqi shay'a, kwamba si aibu, Allah haoni haya katika haki. Kwa hiyo ukiona hujui kitu ambacho kinahusu dini yako, ndugu zangu katika imani, tuambizane ukweli, kusoma kile ambacho kinachokuhusu wewe, swala, zaka, saum, ni faradhu aini, ni lazima kusoma na kukijua kile kinachokuhusu wewe. Achia huko mirathi, achia wa mashekhe wao watadili na kugawa mirathi na mambo mengine mengine, lakini kile kinachokuhusu wewe katika ibada zako kukisoma ni faradhu aini. Ikiwa hukijui unaingia kwenye makosa. Kwa angalia kitu gani mimi sina katika haya yanayonihusu, nimezembea kwenye kitu gani? Je, ikitokea hukumu imetokea kwenye swala nifanyeje? Hilo ndo jambo muhimu ili uweze kufikia katika malengo ambayo yanatakikana katika ibada zetu. Lakini pia jambo jingine ambalo linapelekea malengo ya swala hayatimii, albiatul muhita, eneo ambalo analoishi mwanadamu. Kwa maana gani? Alaishu fi bi'atin ghairu salihan tuathiru ala alitizam bisala, kuishi katika eneo ambalo halitilii umuhimu mambo ya sala, au unaishi na watu ambao hawatilii umuhimu, ni Waislamu hawatilii umuhimu wa sala, lazima uathirike. Almar'u ala dini khalili, mtu yupo katika dini ya mwenzie. Kwa ukitaka kumjua fulani, mwangalie fulani, mwangalie rafiki yake. Kwa hiyo ukikaa na mtu ambaye haswali, atakuchukua kidogo kidogo, ila man rahima rabbu, isipokuwa yule ambaye Allah tabaraka wa taala amemrehemu na amemchagua. Lakini wengi tunaathirika na wale tunaoishi nao. Kwa hiyo unapoingia sehemu, basi angalia, je, hapa ni munasibu na mimi kuishi? Yale malengo yangu ya kuletwa duniani, achana na haya ya kidunia ya kuletwa duniani, yatafika?
Au unataka ukae kando ya mji watu wasikuone ukiwa unafanya mambo ambayo hayamridhishi Allah tabaraka wa taala. Lakini jambo la mwisho, atahawuni wal i'tiyat, ni kuzembea na kuifanya kwamba ni mazoea. Kuizembea kuiswali hiyo swala, lakini pia na kufanya kwamba ni ada, nisiposwali nikiswali sawa sawa, nikiichelewesha kwamba hii ni matendo tu ya kila siku. Ukiifanya swala ikiwa na sifa hiyo, tambua malengo ya swala hayatofikiwa. Ndugu zangu katika imani, ili tuyafikie malengo, tuzigeuze hizi hasara tuzipeleke katika faida, na tuzitoe katika hali hiyo ya kutofikiwa malengo, tuzifanye kuwa ndio malengo ili tuweze kufikia. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie tu miongoni mwenye kusikia na kuyafanyia kazi. Nichukue fursa hii kumkaribisha shekhe wangu kwa lengo tu kuongezea katika haya niliyoyazungumza, ama kutupa faida yale ambayo aliyotuandalia. Wajazakumullahu khaira.